Tawala na Usimamizi wa Rasilimali Watu, Wizara ya Maji. Tupo hapa katika maadhimisho ya Wiki ya Utumishi wa Umma barani Afrika leo tarehe 23 Juni mwaka 2023, ikiwa ni tumeunganika na wenzetu kutoka wizara mbalimbali katika uzinduzi wa mikataba ya huduma kwa mteja ya wizara na taasisi ambazo zimeweza kuzindua mkataba siku ya leo. Kimsingi, mkataba wa huduma kwa mteja ni mkataba wa kimaandishi ambayo wizara au taasisi mbalimbali zinakuwa zimejiwekea ikieleza huduma zinazotoa, ubora wa zile huduma zinazotoa na wategemee muda wa huduma hizo kutolewa. Mikataba hii ikirudi kwetu sisi Wizara ya Maji ni mkataba muhimu sana, kwa sababu sisi kama Wizara ya Maji ni moja ya wizara zinazotekeleza huduma mbalimbali nchini, lakini huduma yetu mahususi ni kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma ya maji salama kwa wananchi wetu na vile vile huduma ya usafi wa mazingira. Tulivyo utafsiri katika nchi yetu kwa kuzingatia ilani ya taifa ya uchaguzi chini ya chama tawala, inapofika mwaka 2025 tunatakiwa kuwa tumefikisha huduma za maji mijini kwa asilimia 95 na vijijini kwa asilimia 85. Sasa tuna utafsiri vipi huu mkataba? Sisi Wizara ya Maji tuna idara tatu ambazo zinafanya shughuli muhimu. Tuna idara ya usambazaji wa maji na usafi wa mazingira, tuna idara ya ubora wa maji na tuna idara ya rasilimali za maji. Mkataba huu unaelezea kwamba sisi katika hizo idara tatu ambazo ni kilimo, kwamba ifike mahali tunataka kujua maji yanapatikana wapi. Idara inayosimamia na rasilimali za maji iweze kutoa jibu kwamba maji tunayapata wapi. Lakini sio hilo tu, kazi hizi zinafanyika kwa kushirikiana. Idara ya ubora wa maji itoe uhakika kwamba maji ambayo yanapatikana kwa matumizi ya binadamu na kwa matumizi ya maji ni maji salama. Kwa hiyo lazima itupe uhakika, na katika mkataba inaelezea kwamba maji yanapopatikana kwenye chanzo cha maji, kabla ya kuenda kwenye matumizi mengine, idara na yenyewe imeshajikita kuweza kutoa tathmini ya ubora wa maji. Lakini idara ya usambazaji maji na usafi wa mazingira vile vile kuhakikisha kwamba baada ya maji kujulikana yanapatikana wapi, ubora wa maji umejulikana, tusambaze maji kwa wananchi. Na nia ya rais wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wa mama leo wa uchumi, na hii ndio dira yetu. Kimsingi kwa ufupi, hayo ndio majukumu yetu kama wizara, na sisi tuko zaidi katika kusimamia sera na masuala ya utaratibu, lakini tunazo taasisi chini ya wizara yetu ambapo kama Mheshimiwa Simbachawene, waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Utawala Bora na alivyoweza kuelezea ni kwamba sasa tunatakiwa tuende kwenye mamlaka zetu, kwa sababu mamlaka zina jukumu la kwamba sasa maji yanafika na vipi, hata na jukumu letu sisi la wizara kama sisi. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tunafika, tumehakikisha kwamba taasisi zetu, mamlaka zote na taasisi zote chini ya RUWASA, mfuko wa taifa wa maji na chuo cha maji, na zenyewe zinakuwa na mikataba.